Naitwa Nabii Francis Elia Musa au Prophet Francis Elia Musa, ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Hivyo tunakumbuka kabisa kwamba kuna mchungaji mwenzetu ambaye yuko gerezani, Mchungaji Mbarikiwa, ambaye alifungwa kwa kosa la kuendesha ibada bila usajili. Sasa yuko gerezani, maji yakimwagika hazoleki, japokuwa kuna rufaa inaendelea kufanyika, lakini pamoja na kufungwa kwake tulipata haya malalamiko kutoka kwa wananchi wenzetu au mchungaji mwenzetu. Sisi kama ofisi tumeona tuliseme wazi na kila mmoja aelewe kwamba huduma hii ya kikosi kazi kuna sababu gani iliyopelekea mpaka kusitishwa. Hivyo basi tumeona kwamba iwekwe hadharani, isiwe siri, iwe wazi, kwa sababu kuna wengine hawaelewi ni sababu ipi Mbarikiwa yuko gerezani, na yuko gerezani kwa kosa la kuto sajili huduma yake inayoitwa Kikosi Kazi. Yuko gerezani. Lakini sasa chanzo cha kuingia gerezani kwamba alisitishiwa. Sasa alisitishiwa kwa kosa gani? Kwa sababu gani? Ambayo tunahitaji Tanzania ielewe, viongozi wote wa nchi wajue kwamba Mbarikiwa alisitishiwa huduma kwa kosa gani. Hivyo basi nitasoma hii barua iliyopelekea kusitishiwa Mbarikiwa huduma. Ninasoma na kunukuu kilichoandikwa kwenye hii barua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Anaandikiwa huu mji mdogo wa serikali Mtumba, mtaa wa Habari Afya, sanduku la posta 29 16 40 483 Dodoma. Ilikuwa tarehe 29 Julai 2022. Unapojibu tafadhali taja kumbukumbu namba SA 2146/67. Narudia, unapojibu taja kumbukumbu namba SA 2146 mkwaju 67. Mwenyekiti, Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, sanduku la posta 1162 Mbeya. Yahusu kusitisha shughuli za kikosi kazi cha Injili. Yahusu kusitisha shughuli za kikosi kazi cha Injili. Hapo usikilize kwa makini, kusitisha, utajua sababu ni ipi. Rejea barua kumbukumbu namba SA 2146 mkwaju 45 ya tarehe 4 Septemba 2020 kuhusu somo tajwa hapo juu. Rejea barua kumbukumbu namba SA 2146 mkwaju 45 ya tarehe 4 Septemba 2020 kuhusu somo tajwa hapo juu. 2. Ofisi ya Msajili Jumuiya imepitia kumbukumbu za jalada lenu na kubaini kuwa maombi ya usajili wa kanisa lenu yalikataliwa chini ya kifungu cha 14A cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kikisomwa pamoja na kifungu cha 38B cha mabadiliko mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2019 kupitia barua tajwa hapo juu. Hata hivyo, tumebaini kuwa kanisa lenu bado linaendelea kuendesha shughuli zake kinyume cha sheria. Kwa barua hii naagizwa kusitisha shughuli za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Narudia, kwa barua hii mnaagizwa kusitisha shughuli za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Aliyesaini hapa anaitwa Emmanuel RM Kihampa, msajili wa jumuiya. Nakala mkuu wa wilaya, wilaya ya Mbeya, sanduku la posta 255 Mbeya. Sasa kama umesikiliza huu ujumbe, manake Mbarikiwa alikuwa ameomba usajili, na katika kuomba usajili kupitia kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akamuombea kwa utaratibu wote. Naisoma barua ya mkuu wa wilaya aliyomuombea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ofisi ya Mkuu wa Wilaya, sanduku la posta 255 Mbeya. Kumbukumbu namba AB 23 mkwaju 362 mkwaju 02 mkwaju D mkwaju 19, tarehe 7 Februari mwaka 2019. Msajili wa vyama, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sanduku la posta 9223 Dar es Salaam. Yahusu maombi ya kusajili kanisa, huduma ya kikosi kazi, kazi cha Injili. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi imeletewa ombi la kusajili huduma ya kikosi kazi cha Injili iliyoanza kufanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu Disemba 2010, yenye lengo la kuhubiri Injili katika maeneo yote itakayotakiwa. Pamoja na barua hii inaambatanisha yafuatayo: katiba ya kanisa kwa lugha ya Kiswahili nakala tatu, katiba ya kanisa kwa lugha ya Kiingereza nakala tatu, mustasari wa mkutano uliopitisha katiba nakala tatu, na SO form namba 1 na namba 2 nakala tatu. Tano, taarifa wazifu wa viongozi CV nakala tatu, orodha ya wanachama waanzilishi nakala tatu. Saba, barua ya maombi. Napendekeza wasajiliwe ili waweze kuendesha shughuli zao kihalali. Kazi njema. Hassan M. Mkwawa, Katibu Tawala Wilaya Mbeya. Nakala wa mchungaji kiongozi kikosi kazi cha Injili sanduku la posta 1162 Mbeya. Hii barua niliyosoma ndiyo barua iliyotoka ofisi ya mkuu wa wilaya Mbeya ili kumwombea usajili. Sasa baada ya kuomba usajili, nda majibu yanakuja hapa. Na kuomba usajili manake ni kwa ajili ya huduma, sio kufanya biashara ya mahindi au biashara ya mpunga au biashara ya ng'ombe. Ni kwa ajili ya watu kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Na kwa mujibu wa taratibu za sheria yetu kwamba watu wanaposajili, wanapoomba usajili wa neno la Mungu, basi kukataliwa manake kuna sababu za msingi. Lakini kwenye barua hii sasa ambayo inasema kusitisha shughuli za kikosi kazi cha Injili, ambavyo hapa nikirejea tu kusema kwamba kama kupitia kurejea hapo anavyosema hii namba 3 ya mwisho asema, kwa barua hii mnaagizwa kusitisha shughuli za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Maana yake walikuwa na usajili wa mwanzo ambao mkuu wa wilaya alikuwa ameshawaombea, lakini sasa anaambiwa unakosa usajili wa kudumu. Sasa kosa ni lipi kwa kukosa usajili wa kudumu? Narejea, ofisi ya msajili wa jumuiya imepitia kumbukumbu za jalada lenu. Manake baada ya kupeleka maombi Wizara ya Mambo ya Ndani au jumuiya Wizara ya Mambo ya Ndani inatakiwa ipitie yale maombi walioomba. Sasa baada ya kupitia hapa, wanasema ofisi ya msajili jumuiya imepitia kumbukumbu za jalada lenu na kubaini kuwa maombi ya usajili wa kanisa lenu yamekataliwa chini ya kifungu cha 14A cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kikisomwa pamoja na kifungu cha 38B cha mabadiliko mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaka 2019 kupitia barua tajwa hapo juu. Hata hivyo, tumebaini kuwa kanisa lenu bado linaendelea kuendesha shughuli zake kinyume cha sheria. Kwa kuwa basi walipokuwa wameshaanza prosesi za kupata ile barua ya kudumu, yani kibali cha kudumu registration, manake huwezi ukaanzisha kanisa wakati huna watu.
Ndio utaratibu kwamba unapokuwa sasa kwamba nahitaji kuandaa katiba, nahitaji kusajili prosesi, manake lazima uwe na watu. Au watu unakutana nao wapi? Unakutana nao angani? Hapana, kuna mahali mnakutana, kama ni kwenye mti au kwenye nyumba au kwenye ukumbi, mahali popote pale. Kwa hiyo watu ambao wako chini idadi ya watu 10, yani chini ya idadi ya watu 10, wasiopungua 10, ndiyo taasisi iweze kufunguliwa. Sasa basi, hiyo taasisi ya watu 10 wameomba kwamba tunahitaji kusajili, na bado barua inasema tunawasitishia. Tunawasitishia. Kwa barua hii mnaagizwa kusitisha shughuli za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Swali linakuja, kosa lipi? Hiyo ndo issue ambayo inatakiwa kuweka wazi. Kosa lipi la kusema huyu Mbarikiwa na wafuasi wake, kwa sababu sio Mbarikiwa yeye peke yake, manake Mbarikiwa ni mwenyekiti, manake kuna wafuasi pale, yani ndani ya watu 10 waliosaini kwenye mustasari wa kuomba kibali serikalini wako 10, na baada ya hapo kuna watu wanaoongezeka. Lakini sasa ni kwa kosa lipi ambayo inatakiwa wananchi wajue na serikali yote ijue kwamba wanasitishiwa huduma ya kuendelea na ibada, kwamba kusiwepo na taasisi ya kikosi kazi. Kwa kosa lipi? Haijaelezwa hapa kwamba kosa ni kumpiga mtu, kosa ni kufanya hii fujo, kosa ni wizi, kosa ni kutukana watu, lakini haijaelezwa. Hivyo basi tunaomba serikali irejee barua hii kuandika upya ili tuitafsiri vizuri, kama kuna kosa la wizi, kama kuna kosa la ujambazi, kama kuna kosa la kutukana watu, ili tuchukue hatua kwa yale ambayo yametokea kwa makosa yake ya kikosi kazi kusitishiwa huduma kupitia mwenyekiti huyu mwenyekiti Mbarikiwa wa kikosi kazi. Hivyo tunaiomba sana serikali, pasipo kutoa hii barua bila kutoa sababu za msingi kwamba tunasitisha kwa sababu ipi. Tunaomba ieleweke hii barua ni kweli tumesitisha na kweli imeandikwa kusitisha. Okay, hata kwa taratibu za kijeshi wanasema kwamba sikilize amri ya mwisho, kwamba hata kama imekosewa, lakini ukiambiwa piga magoti, ruka kichula, unaruka, afu baadaye tena ndio unauliza afande, niliruka kwa sababu gani? Ndio uelekezwe. Hivyo basi tunaiomba serikali, pamoja na kwamba hii barua haijaeleza kwamba ni kwa kosa gani huduma ya kikosi kazi kupitia mwenyekiti Mbarikiwa imesitishwa, basi tunaomba iandikwe barua nyingine badala hii kuifafanua kwamba kikosi kazi imesitisha na ni kwamba serikali ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesitisha huduma ya kikosi kazi imesitishiwa kwa sababu ya hii na hii, yani kosa litajwe. Kosa likitajwa ndo tushughulike na hilo kosa, tushughulike. Kama Mbarikiwa anapiga watu, kama Mbarikiwa anatukana watu, basi Mbarikiwa ashtakiwe yeye kama yeye, kama ametukana watu. Kama amempiga mtu ashtakiwe yeye kama yeye amepiga mtu, lakini si kusitisha huduma. Huduma inabaki kuwa pale pale, kwa sababu huduma ya kikosi kazi sio ya Mbarikiwa. Mbarikiwa ni mwenyekiti tu. Kwa hiyo kama ni mwenyekiti anashtakiwa yeye mwenyekiti. Na cheo hakishtakiwi, anashtakiwa anayefanya kosa. Yaani tunaonaga kama vile hata watu wanasema CCM mbaya. Mimi naona CCM sio mbaya, Chadema mbaya, Chadema sio mbaya. Ubaya ni mtu, mtu mwenyewe ndio anayekosea, wala polisi sio mbaya. Ubaya ni mtu yule, mtu yule anayekuwa kinyume na ile taasisi ndiye anayekosea, mtu. Kwa hiyo anayewajibishwa ni mtu. Kwa hiyo kama Mbarikiwa amekosea, alitukana mtu au amepiga mtu, basi anashtakiwa yeye kama yeye, lakini taasisi inabaki kuwa vile vile, taasisi inabaki kuwa vile vile. Hivyo basi tunaomba sana serikali itoe barua nyingine ya kuleta kwa ajili ya kutafsiri kwamba Mbarikiwa na kama mwenyekiti na wafuasi wake kuwa taasisi hii imesitishwa kupewa usajili wa kudumu kwa kosa gani. Likielezwa kosa haina shida, hakuna shida, kwa sababu tutashughulika na lile kosa. Je, aliyekosa amekosea nini? Amekosea nini? Ametukana watu, amepiga watu, amefanya fujo gani? Basi achukuliwe hatua yule mtu anayefanya fujo au kuvunja amani ya nchi. Hivyo basi tunaomba ijulikane hivyo, na barua hii nimekwisha isoma na Watanzania wote wajue kwamba huyu Emmanuel RM Kihampa, msajili wa jumuiya, aliandika barua nikijua kabisa akiwa na akili timamu, nikijua kabisa kwamba amedhaminiwa na serikali kumweka pale, lakini hajaandika kosa. Hivyo basi tunaomba na sisi tunaielezea hii taasisi ambayo imesitishiwa, basi hawa wafuasi ijapokuwa Mbarikiwa yuko gerezani, basi wafuasi katibu wapo katibu nani waweze kufuatilia tena Wizara ya Usajili wa Jumuiya, wakaulizie ili wapate barua nyingine. Wakipata barua nyingine na sisi kama Haki za Binadamu tunaendelea kushikilia tu pale pale kwamba huduma haipo kwa huyu Mbarikiwa. Huduma ya kikosi kazi haipo, na mimi natangaza kwamba huduma hiyo haipo mpaka tena barua nyingine itakapokuwa imeweza kuletwa. Kwa hiyo hatutaweza kusema kwamba kuna kikosi kazi tena, hiyo barua haipo, na sisi tunakiri kwamba barua haipo kwa sababu wanaotoa ni Wizara Mambo ya Ndani, barua za kuendesha taasisi. Lakini sasa tunahitaji kufuatilia huko, kufuatilia, tunawatuma hawa waende wafuatilie wapate barua nyingine. Sasa majibu atakayoyapata huko kama wamenyimwa, ndipo tutaanzia hapo. Ndipo sasa na sisi tutaamini kwamba kumbe huyu aliyetoa barua anaitwa Emmanuel RM Kihampa, nyuma yake kuna jambo ambayo mimi siwezi kulielezea kwa sababu wanasheria wanasema hearsay, yani neno la kusikia, huwezi ukalisema. Lakini nilikuwa naomba tu kwamba TAKUKURU, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kuna chombo kinaitwa TAKUKURU, hebu wamuone huyu Mbarikiwa, wamuone mke wake, waweze kupata picha kamili kwamba imekuwaje huduma barua imeandikwa kusitisha, kwamba tunasitisha lakini hamna kosa lolote. Kwa hiyo wachukue maelezo kwa huyu Emmanuel RM Kihampa ambaye ndio msajili wa jumuiya, alafu wachukue na maelezo kwa huyu Salome ambaye ndio mke wa Mbarikiwa na Mbarikiwa mwenyewe, ili watapata picha fulani kwa nini iko hivi. Lakini mimi sio msemaji katika hiyo, siwezi nikasema kitu kinaitwa hearsay. Kwa hiyo wakifuatilia hao watapata kujua kwamba hoho, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini barua imetolewa ya kusitisha huduma ya kikosi kazi, kwa nini, kuna sababu gani, nyuma ya pazia kuna nini? Hicho ambacho inatakiwa, naiomba serikali na afisa TAKUKURU wafuatilie kiundani kwa kumuona huyu mama Mbarikiwa Salome na pamoja na huyu Mbarikiwa mwenyewe. Kwa hiyo watapata picha halisi, na huyu Emmanuel RM Kihampa naye atatoa maelezo yake kwamba alitoa barua kwa sababu zipi, kuna vigezo gani ambavyo vilipelekea mpaka kusitisha hii huduma ya kikosi kazi. Mpaka hapo takuwa nimeeleweka kujua kwamba ni kosa lipi ambalo lilipelekea mpaka kusitisha hii shughuli ya kanisa la kikosi kazi. Hivyo basi tunaomba barua iandikwe nyingine ili kwamba kosa liwekwe wazi. Bila kuwekwa wazi italeta mashaka. Hata wanasheria wanasema kuna kitu kinaitwa pasipo na shaka. Kuna kitu kinaitwa pasipo na shaka, yani uwazi pasipo na shaka.
Sasa barua kama hii inayoeleza kwa barua hii mnaagizwa kusitisha huduma za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Kuna shaka, sababu ipi? Na kama katiba ilikosewa, si wangeambiwa warekebishe au kuna nini? Shaka ipo. Ndio maana nasema nyuma ya pazia ukifuatilia afisa TAKUKURU watajua kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hivyo basi mimi nimeshasema na nimeshasoma. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linatakiwa ni kuichanganua hii barua iwe wazi mbele ya Tanzania nzima, maaskofu na wachungaji wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu na Wakristo wajue kabisa kwamba hakuna kosa lililoandikwa kwa barua hii kusitisha huduma ya kikosi kazi. Hicho ambacho sisi kama haki za binadamu tumeona tuliweke wazi ili kwamba kila mmoja ajue pale ambapo je, kosa hili liko wapi? Kwa hiyo hapo watu wanatafuta kosa, kosa lipi? Na huduma ya kanisa ni taasisi ya kumwabudu Mungu, sio taasisi ya kuuza biashara fulani, ni taasisi ya kumwabudu Mungu. Ndio maana inasajiliwa kisheria. Lakini sasa inapotokea kwamba watu wanaanza kusali kujificha ficha, hapana, haki za binadamu haiwi hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ifuatilie, TAKUKURU wafuatilie, na huyu na Wizara ya Mambo ya Ndani tunaomba iandike barua nyingine ya kuelezea kosa la kusitishiwa kwa kikosi kazi. Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania na wafanyakazi wote wa Tanzania. Mungu asimamie kuitenda haki sawa sawa. Tunapokuwa tunatenda haki na Mungu anatubariki, lakini tunapokuwa hatutendi haki Mungu anatupa laana, laana. Na ndio maana inabidi hata watumishi wa Mungu mara nyingine inabidi na sisi wenyewe tuingie serikalini, tufanye kazi serikalini. Unajua watumishi wa Mungu tukiingia serikalini haki itatendeka, kwa sababu hofu ya Mungu ipo. Hofu ya Mungu. Bila hofu ya Mungu inakuwa ni shida, wizi, ujambazi. Wabunge kila siku wanalalamika wizi, ufisadi, mapesa yanaibiwa, sijui nini. Ni kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Lakini watumishi wa Mungu tukiingia serikalini, watumishi wa Mungu tukiingia kwenye huko mabungeni, haki itatendeka, tutatoa sheria iliyo haki, wizi hautakuwepo. Na ndio maana sasa inatusukuma na sisi tuingie kwenye siasa, kwa sababu tunaona kwamba nchi inaenda vibaya. Tukiwaachia hawa wengine wapagani pagani wanaenda bungeni wamevaa hirizi, hatuwezi sasa nchi haiwezi kwenda hivyo, kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Wizi umejaa, ujambazi umejaa, mabilioni ya pesa wanakamatwa wakuku tu ndo wanafungwa, lakini watu wa mabilioni ndio hiyo wanaachwa. Na bado tena watu wanafuatiliwa kusitishiwa huduma. Okay, sawa, tunalikubali hili limesitisha huduma ya kikosi kazi, lakini tunaomba tuweze kupewa barua nyingine ili kwamba ikija kwetu sisi kama haki za binadamu ndio tuanzie pale kwamba ni kosa lipi. Lakini sasa hivi tuko njia panda, hatujui ni kosa lipi ambalo limepelekea mpaka kusitisha huduma ya kikosi kazi. Mungu awabariki sana.
Nauliza viongozi, hamyaoni haya? Mbarikiwa Mwakipesile alipambana kwa habari ya kanisa kulisajili toka mwaka 2018 baada ya kutengana na kanisa la Pentekosti Neno Lililo Hai. Mbarikiwa Mwakipesile alianza rasmi mchakato wa kusajili kanisa lake. Sasa toka mwaka 2018 hiyo mpaka mwaka 2022 alikuwa akikutana na misukosuko mingi katika harakati za kusajili kanisa, na mpaka anafunguliwa kesi mahakamani alikuwa akiendelea na mchakato huo wa kusajili kanisa. Sasa swali ninalojiuliza, kosa lilikuwa ni la Mbarikiwa au la msajili? Kwa sababu Mbarikiwa yeye alitimiza vigezo vyote na kazi ilibaki kwa msajili Kusajili kanisa lake. Sasa ajabu ni kwamba asiye na hatia ndo anawekwa gerezani. Inaumiza sana.
Nauliza serikali, hamyaoni haya? Na hii inafanya nijiulize mengi kwamba je, Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya kutokusajili kanisa? Kwa sababu kama ni kusajili kanisa aliomba, nyie ndo mkamnyima. Sasa nataka nijue tu kwamba je, kuna lingine kati ya haya?
Au ni alivyopinga mkataba wa bandari, au alivyokosoa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, au kosa lake ni kumsifu Magufuli alipomwimbia wimbo wa kusema Magufuli wewe ni mwamba. Nashindwa kuelewa sababu hasa ni ipi, au kuwakosoa waitwao viongozi wa dini. Jamani, nisaidieni, nataka kuelewa, au ni alivyosema Ngorongoro wanalia.
Kwa niaba ya wanakikosi kazi cha Injili na Watanzania wote kwa ujumla, naomba kujua ni lipi kati ya haya, maana inaumiza sana.